Habari yako mheshimiwa?
Salama kamanda.
Shamo.
Marahaba, habari ya kazi?
Unauonaje mkutano wa leo?
Ni mkutano mzuri, tumeongea na wananchi, nadhani tumesema yale yanayowahusu na of course maisha yao kwa ujumla.
Kwa nini kati yako na mheshimiwa Wenje mmekuwa na nafasi ya kugawana majimbo, mwingine amekuwa Nyamagana, mwingine Ilemela?
Yaani hii safari ni bumper to bumper kila jimbo. Yaani anapiga Wenje hapa, mimi napiga hapa, mwingine atapiga pale, mwingine atapiga kule. Tumekuwa hatuko kwenye rallies za siasa kwa kipindi cha miaka 7. Kwa hiyo wananchi wengi wanataka kusikia Chadema wanasema nini, na of course hiki ndicho chama pekee ambacho kinatetea maslahi ya wananchi. Kwa hiyo lazima tuwafikie kwa kasi kabla ya uchaguzi wa 2024. Kwa hiyo tutaendelea kupiga kila mahali.
Wewe kama mgombea uliyekuwa unashindana na mheshimiwa Angelina Mabula, watu wa Ilemela wategemee nini kutoka kwako?
Sikushindana naye, nilimshinda.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Nilimshinda na hana ubavu wa kutushinda sisi Chadema, kwa sababu tunazo sera, tuna uwezo mkubwa wa kiakili, tuna maono na tuna fikra pevu kuhusu maisha ya Watanzania. So sio kwamba habari ya kushindana kwenye majukwaa, lakini wajue sisi ni washindi muda wote. Jimbo la Ilemela limemkosa tu mwakilishi bungeni, lakini mimi ndo mwakilishi wao halali, na muda sio mrefu tutakwenda kuingia kwenye uchaguzi. Nina hakika Mwenyezi Mungu atatusimamia na siku moja tutakuwa sauti ya wasio na sauti bungeni.
Kwa nini mheshimiwa Pambalu hatumuoni akisimama kwenye majukwaa?
Pambalu ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa. Ana majukumu mengi sana ya kitaifa na kimataifa. For instance, hivi karibuni amekuwepo Afrika ya Kusini kwa ajili ya forums za vijana wa Afrika na Waidua. Kwa hiyo kutokumuona Pambalu sio kwamba shughuli zetu haziendelei. Atakuja, atafanya shughuli zetu Mwanza, Nyamagana, Ilemela na kwingine kokote Tanzania kulingana na nafasi aliyokuwa nayo.
Nyinyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo bwana, kuhusiana na ile ripoti ya CAG baada ya kusitishwa mpaka kupandishwa tena mwezi ujao, nyinyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo mnakuwa na nafasi gani ya kuizungumzia hilo?
Tumeichambua. Tunalo bunge la wananchi wa Tanzania wale tuliogombea mwaka 2020. Hilo bunge la wananchi limeichambua vizuri hiyo ripoti ya CAG, na ripoti zetu zote tumezipeleka kwa katibu mkuu. Ni ukweli na uwazi kwamba taifa hili limepigwa kwa muda mrefu, wametupiga, wametuibia kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuongea na wananchi na tutawaambia wananchi namna serikali yao na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuwanyonya kupitia ripoti ya CAG.
Nyinyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo mmekuwa kindakindaki sana kuidai katiba mpya. Kwa nini CUF na vyama vingine havidai?
Huu ni mchakato wa jamii nzima. Chadema tunaongoza mchakato huu. Vyama vyote vya siasa vinatakiwa vifate, asasi za serikali na zisizo za serikali, NGOs, mashirika ya dini na watu wote, wakulima, wafanyakazi, wavuvi na kada zingine zote, lazima tuseme sauti moja, kwa sababu kupitia katiba mpya na katiba iliyo bora tutapata ufumbuzi wa maisha ya Mtanzania.
Watanzania wategemee kitu gani kutoka ngazi ya juu, kutoka kwa Mheshimiwa Mbowe mpaka serikali za mitaa katika uchaguzi wenu?
Tutashinda sana, tutashinda. Na sisi kama wasaidizi wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi wetu tuungane nao pamoja ili tuwaondoe kabisa hawa watu wa Chama cha Mapinduzi, tuondoe serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, tuwaondoe watu wa CCM, tupange safu zetu za Chadema. Lakini tunaahidi tutashinda, sio Mbowe peke yake, sisi sote kama Chadema tutamsaidia Mheshimiwa Mbowe na tutakisaidia chama chetu ili tuikomboe Tanzania kwa kushinda chaguzi zinazofuata.
Neno lako la mwisho sasa ambalo ungewaambia watu wa Ilemela na Watanzania kwa ujumla, ungewaambia kitu gani?
Sasa kazi imeanza, kazi imeanza na haitakuwa na mwisho. Tumemaliza leo hapa Kirumba, Buzuruga kesho, tukitoka tutakuwa Bugogwa na maeneo mengine yote, ili tuliamshe jimbo letu upya, tulete ari mpya ya wananchi katika kudai haki zao, katika kudai taifa lao jipya.
Mambo vipi ndugu, leo unanitazama kupitia Bujepa TV, nami ni Daniel John. Sisi tuna neno letu la kusema tu kwamba mvua inapozidi kunyesha katika mji wa Mwanza, nasi tuko hapa kukunyeshea habari kem kem. Tunasema tumesanuka.